Karibu tena, tuelekee ukanda wa Pwani ambapo watumizi wa barabara kuu ya kuingia Tanzania kutoka sehemu ya Lungalunga walipata matatizo kwa muda baada ya sehemu ya barabara hiyo eneo la Ramisi kaunti ya Kwale kusombwa na mafuriko usiku wa kuamkia jana. Mafuriko hayo yalitokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha ukanda wa Pwani. Ali Manzu ana maelezo zaidi.
Shughuli za uchukuzi katika maeneo ya Lungalunga hadi Horohoro mpaka wa Kenya na Tanzania kusini mwa pwani zilitatizwa kwa muda kufuatia mafuriko yaliyosomba kipande cha daraja la Ramisi eneo bunge la Lungalunga kaunti ya Kwale. Ni hali iliyopelekea halmashauri ya barabara kuu nchini Kenya kubuni njia za mkato kupitia maeneo ya Mrima na Mwabungo ili usafiri baina ya Kenya na Tanzania usikatizwe.
Kulijaa maji hapa, ikawa kule Ramisi kumejaa maji, pale chini karibu kanisani pame floods pote, ni bahari. Wakaja watu wa Maritime kidogo wakatusaidia kufunga kamba, wengine wakisaidiwa kuvukishwa na wananchi ama Wasamaria. Kwa bahati nzuri ama mbaya, baada ya mvua kuenda, baadaye ilirarua hizo kalavati. Humu mote ni mahali mmekaa kalavati.
Ilichukua juhudi za kampuni ya sukari ya kimataifa ya Kwale Kiscol kujazia nafasi zilizomegwa na mafuriko hayo usiku kucha ili kuirudisha barabara hiyo katika hali ya kupitika na magari. Malori ya mizigo na mabasi ya usafiri yalikuwa yanapata wakati mgumu kupita.
Endapo hali itakuwa kama hii, itakuwa hakuna biashara zinazoendelea sana. Ukiangalia biashara za chakula, za usafiri yatatiza.
Sijui swala gani serikali limetuafikia mpaka sasa hii, kwa sababu hata wengine wamepata shida ya usafiri toka jana saa 11 mpaka dakika hii, ingawaje kidogo shamba la Kisco limetusaidia kujaza hizi tope hapa, angalau watu waweze kusafiri kidogo, lakini ingekuwa hapa kuna gari zaidi ya 200.
Wenyeji wametaka kuharakishwa kwa mradi wa ujenzi wa barabara inayounganisha Mombasa kuelekea Lungalunga kupitia Kinango, Samburu na Mazeras kuwa barabara mbadala kiunganishi.
Na barabara yetu hii ambayo tumetegemea kutoka Likoni mpaka Lungalunga unaiona ni kama hii. Kwa hiyo tungeomba serikali iangalie hili swala la barabara, sio barabara hizi za kubandika ili mvua ikinyesha inavunjika vunjika.
Mvua zinazoendelea ukanda wa pwani zimesababisha mafuriko kutoka miji ya Mombasa hadi Horohoro na Tanga, nchi jirani ya Tanzania. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mbunge wa Narok Magharibi Patrick Ole Ntutu ameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhakikisha sajili kuu ya wapiga kura imehakikiwa vyema na kuyashirikisha majina ya wapiga kura wote kabla ya uchaguzi mkuu. Kauli yake inajiri baada ya baadhi ya wapiga kura kaunti ya Narok kulalama kwamba hawayaoni majina yao katika daftari kuu vituo mbalimbali. Tume ya uchaguzi inaendelea na zoezi la kuhakikisha majina ya wapiga kura yako sawa, shughuli iliyoanza hapo jana. Pia amewaonya raia dhidi ya watu wanaowafuata na kuchukua majina na nambari zao za vitambulisho.
Registers kwa polling station. Tunataka kuhakikisha ya kwamba kama kuna pahali ambapo imekosewa lazima ibadilishwe kabla ijafika siku ya kupiga kura. Tumeanza kupata watu ambao wanatembea sana sana katika kaunti ya Narok ya kwamba wanaambia watu walete vitambulisho na ati waandike majina na sijui wapeleke wapi. Tunataka kuwahadharisha wananchi ya kwamba ukiona mwanasiasa yeyote ambaye anakuja kukuambia lete ID na andike jina yako, ni kwamba hiyo ni kinyume ya sheria.
Tuangazie masuala ya usalama katika eneo bunge la Funyula ambapo wakazi wa eneo hilo kaunti ya Busia wamelalamikia vikali ukosefu wa usalama uliokithiri kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Wakazi hao wanadai kuwa zaidi ya visa 10 vya wizi vimeshuhudiwa ikiwemo nyumba za kibiashara kuvunjwa na maboma kupoteza mali ya thamani ya juu. Pia wamedai kuripoti visa hivyo kwa idara ya usalama na hatua kukosa kuchukuliwa, huku wakilaumu baadhi ya maafisa wa polisi kwa kuwatetea washukiwa wanaohusishwa na visa hivyo.
Asubuhi nikaamuka kuja kusipatia chakula, nikapata kuku hakuna, nikapata ingine imesimama hapa. Ndio nikasema kuingia ndani nikapata kuku zote zimeenda na mabata. Zilikuwa 40 na mabata 3.
Kuna boma karibu 5 waliiba kwa boma la Steve Ogale, wakaiba kwa boma lingine hapa jirani kwa mzee Nyasi, wakaiba kwa boma lingine, maboma karibu 5 ambao iliibiwa.
Juzi vijana wamekuja wakavunja mlango, walirukia juu, akaingia mmoja akavunja mlango. That's kulingana na askari. Vile aliingia ndani akavunja mlango, wakafungua TV 42 inch kwa main hall. So from there walijaribu kufungua projector lakini iliwashinda. Most of them ni bodaboda, hawana motorbike wengine. So the only option ya kupata pesa ni kuiba vitu ndogo ndogo. Tuliripoti kwa polisi hapa, we have a AP camp here. Tukajaribu tuka arrest few, kufika police station. Some of the police wanatetea wale vijana wamekuwa mentioned na askari kwamba waliiba hizo vitu.
Turejee maeneo ya pwani ambapo wanyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu wameonywa kuwa muda wao wa kunyakua mashamba ya wenyeji umefikia kikomo. Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy alipokuwa akitoa hati miliki kwa wenyeji wa vijiji vya Kiswahili amesema wenyeji wa kaunti hiyo watafaidika pakubwa pindi tu mradi wa LAPSSET utakapoanza. Nick Wambua anaarifu.
Wenyeji wa Lamu na hasa maskota wanaoishi katika vijiji vya Swahili wamepata nafuu baada ya kupata hati miliki zilizofadhiliwa na serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Lamu. Hii ni baada ya wakazi hao walioita makwao sehemu walizoishi tangu jadi kutaka hati hizo.
Tulikuwa tuna shida sana kutafuta hati kama hii, kuwa na mamliki ya ardhi, kuwa na mamliki ya nyumba vile vile.
Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amewaonya wanyakuzi wa ardhi kwamba kigezo cha kuwa wenyeji wa maeneo haya na ardhi za kilimo za Kizingitini, Vumbe na Kiangwe hakitatumika kwani sasa ni ardhi zilizo na ulinzi wa hati miliki. Pia ametaja kuwa ni hatua ya mbele wakati kaunti inajitayarisha kwa mradi wa LAPSSET utakaoifanya Lamu kiungo kikuu kwenye mpango mzima.
Tumekuja na takriban hati 657 ambazo tutapeana hapa Chundwa.
Hadija Omar Chundwa ni mmoja wa wakazi waliofanikiwa kupata hati miliki. Anasema itamwezesha yeye na wanawake wengine ambao wametengwa katika umiliki wa hati miliki kupata mikopo na hata kujenga majumba yao na kuepuka maisha ya uskuta.
Tangu nizaliwe sijawahi kuona karatasi, na ilikuwa zamani mpaka uende Lamu ndo kafuatilie na pesa nyingi sana.
Hii karatasi ni muhimu kwa sababu kuona mamlaka ile nyumba kwamba ni wazi sasa kwamba ile nyumba ni yangu. Ushafahamu? Lakini kwa sijapata hii kwa bado hajakuwa mamiliki ya ile nyumba. Lakini kwa sasa hii kuna karatasi sawa, ni wazi kwamba ile nyumba au ile ardhi ambayo kabla haijajengwa huwa ni yangu mwenyewe.
Wakati huo huo, sekta ya kilimo kaunti ya Lamu ilitoa mbegu za nazi kwa wenyeji kuwasaidia kujimudu na kuimarisha ukulima eneo hilo. Nicholas Wambua, KTN News.
Haya, moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo tunazungumzia shughuli iliyokamilika jana ya kuwasajili makurutu wa polisi. Hapa studioni niko naye Patricia Nyaundi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kutetea Haki za Binadamu humu nchini KNCHR. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Katika eneo la Webuye kuna mtu mmoja aliripotiwa kufariki. Je, mazoezi, kabla ya mtu kufanyiwa mazoezi katika shughuli hii huwa kuna utaratibu fulani anaopaswa kufanyiwa wa kumwangalia matibabu kwanza?
Yeah, I think vile tumesisitiza katika ripoti yetu ni kwamba idara ya polisi lazima iwe na mpangilio ambapo wanaweza kurespond kwa njia ya haraka wakati ambapo wanapata emergency kama hizi. Kama pangekuwa na usaidizi wa karibu, pengine hatungempoteza yule mwanadada.
Na huwa kunapaswa kuwa na labda stakabadhi za hali ya afya ya mtu ambazo zinakaguliwa kabla ya mtu kuruhusiwa kuingia kwenye foleni ya kufanya mazoezi.
Na ndipo kwa ripoti yetu ambayo tumeweza kuzindua leo, tumesisitiza ya kwamba ni vyema idara ya polisi na pia tume ya idara ya polisi ya kitaifa Izingatie zile kanuni ambazo wako nazo. Katika zile kanuni ambazo walichapisha mwaka wa 2015 inasisitiza ya kwamba idara ya polisi lazima izidishe utaalam, na ikiwa wangezingatia zile kanuni, nina uhakika ya kwamba mambo kama yale mapangilio ambayo yanastahili kabla zoezi kama hili lifanyike yangewekwa maanani.
Naam.
Kama vile kusema ya kwamba ikiwa tutafanyisha watu mazoezi ya kimwili, ni nini tunaweza kufanya ili kuhakikisha kama kwa mfano mtu ana shida ya kiafya, wanaweza kuigundua kabla aweze kujishughulisha katika mazoezi kama yale.
Na mmekuwa mkifuatilia shughuli ya usajili wa makurutu kwa muda wa miaka 4. Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo mmeweza kuona?
Kwa kusema ukweli, katika mazoezi ya mwaka huu tumefurahishwa kama tume kuona ya kwamba sana sana kwa ile uwazi idara ama tume pia wameweza kuendeleza hii usajili kwa njia nzuri. Tuliona ya kwamba walitangaza kwa njia inayofaa hapo mbele ili watu wangeweza kujihusisha na hili zoezi. Pia katika idara nyingi, stesheni nyingi, tuliona ya kwamba wale ambao walikuwa wanasimamia waliweza kutangaza zile nafasi ambazo zilikuwa watu ziko available. Pia sana sana kama vile mwaka jana tuliweza kusisitiza yale examinations za kiafya. Tuliona ya kwamba wale daktari waliweza kujulisha ni examination gani walikuwa wanafanya. Kwa hivyo kulikuwa na uwazi na pia tulifurahishwa ya kwamba zile kesi ambazo ziliweza kuripotiwa za ufisadi ziliweza kupunguka kwa kiasi kikubwa.
Na wakati ambapo afisa kutoka KNCHR ambaye anastahili kusimamia shughuli hii anakatazwa kuingia katika kituo cha usajili, huwa mnachukua hatua gani?
Mwaka jana hii ilikuwa shida kubwa, lakini mwaka huu tuliona ya kwamba polisi na idara pia walikuwa tayari na hatukuwa na hiyo shida ijapokuwa kwa stesheni mbili peke yake. Kawaida tunapokuwa na hiyo shida tunawasiliana na Inspector General mwenyewe na amekuwa akitatua hiyo shida kwa haraka sana.
Naam, na kuna mapungufu gani mengine ambayo mnahisi bado ni changamoto mbali na swala ambalo umezungumzia kuhusiana na ukaguzi wa afya wa wale makurutu ambao wanajisajili?
Shida kubwa ambayo tumeona ni kwamba ingawa tume ya kitaifa ya idara ya polisi na pia idara ya polisi waliweza kuchapisha kanuni mwaka wa 2015, bado hawajazingatia kwa ukamilifu wakati wanafanya hii zoezi la kuajiri makurutu. Kwa hivyo kwa mfano tuna wasiwasi ya kwamba bado tunasisitiza ya kwamba kitu ya muhimu ni ile nguvu ama ushujaa wa kimwili, na ingawaje kwa wakati huu tunaona ya kwamba hali ya uhalifu imebadilika na inahitaji ya kwamba tuweze kuwa na idara ya polisi ambao tuko na watu ambao pia wana uwezo wa kukumbatana na hawa wahalifu ambao wameongezeka katika akili yao na vitu kama hiyo.
Kwa hivyo mnataka wale ambao wanasimamia shughuli ya kusajili wasiangalie tu nguvu za mwili, lakini pia waangalie nguvu za akili.
Nguvu za akili pia, na wasisitize hiyo kwa uzito kama vile pia wanasisitiza zile nguvu za kimwili. Lakini shida kubwa pia tumeona kwa kile kuzingatia kanuni zao ni kwamba bado hawajaweka mipangilio ya kutosha ili kuhakikisha ya kwamba kulingana na mapendekezo ya katiba tunaweza kupata wanadada zaidi wakiingia katika idara ya polisi. Tuliweza kuona katika zile vituo ambazo tulienda, vituo 75, ya kwamba kwa hizo zote sana sana palikuwa tu pengine wakurutu wawili ama watatu wa kike ambao walifaulu, na tunasema ya kwamba hapa haifai kabisa, kwa sababu hii ni higizo la katiba na pia katika kanuni zao pia za kuajiri.
Naam.
Yeah.
Katika kanuni hizi ambazo unasema ni kama hazifuatiliwi sana katika shughuli hii, hebu tueleze stakabadhi za elimu katika kanuni hizo zinasema yule ambaye anataka kuwa polisi anapaswa kuwa na kiwango gani cha elimu?
Minimum ama ile ya chini kabisa ni D+. Kwa hivyo bora umepata D+, unaweza kujihusisha katika hii.
Na hii inazingatiwa kikamilifu ama kuna mahali ambapo sheria hiyo haifuatwi?
Kwa mwaka huu tuliona ya kwamba polisi walifuatilia hii kwa ukamilifu, na wengi ambao hawakutosheleza haya mahitaji waliweza kukataliwa kujihusisha na zoezi hili.
Naam, na wakati kuna hii shughuli huwa kuna malalamishi ambayo yanatolewa na watu mbalimbali. Je, mmeridhishwa na jinsi ambavyo malalamishi yanavyoshughulikiwa katika vituo vya usajili mwaka huu?
Kwa kusema ukweli, mwaka jana palikuwa na shida sana, lakini mwaka huu idara imeboresha. Kwa vituo ambazo tulienda kadhaa tulipata ya kwamba walikuwa wameweka hata dawati na kulikuwa wale ambao walikuwa wamesimamia hilo dawati na walikuwa wanapokea malalamishi kutoka kwa wananchi ama wale makurutu ambao walikuwa wamefika hapo.
Naam.
Kwa hivyo maoni yetu ni kama tume ni kwamba kweli lazima tukubali ya kwamba pamekuwa na hiyo kuona ya kwamba tunaboresha, na ile tutahimiza kwa idara ya polisi ni kwamba waendelee katika huo kuendelea katika njia hiyo, na tunatumaini ya kwamba hawa makurutu watakapofikishwa katika kiganjo ama ile college ambayo watapata mafunzo, wataweza kupatiwa mafunzo ambayo yanaambatana na vile polisi inatakikana sasa ikuwe idara ya wataalam. Unajua, kulingana na article 244 katika katiba.
Naam, tukimalizia, wakati ukizungumzia dawati la malalamishi kwa wale ambao wana malalamishi yote ambayo yanaibuka kwenye shughuli nzima, je, hili swala la makurutu kutoa hongo ama wale ambao wanaendesha shughuli kuitisha hongo, ukilinganisha na miaka hii mingine ambayo mmeweza kutazama jinsi shughuli inavyoendeshwa, unaweza kusema ni asilimia gani ambayo imepungua ukilinganisha na mwaka huu?
Imepunguka sana kwa sababu hapo awali hii kutoa hongo ama kuitisha hongo ilikuwa wazi kabisa, na tunakumbuka ya kwamba mwaka jana ilibidi pia hilo zoezi lifutiliwe mbali, lakini mwaka huu kwa mfano katika uchunguzi wetu tuliweza tu kupata kesi moja pale Siaya. Kwa hivyo hapo tunasema ya kwamba zimepunguka sana na hivyo ni bora. Yeah.
Naam, asante sana Patricia Nyaundi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kutetea Haki za Binadamu humu nchini KNCHR, akiwa anatuelezea zaidi kuhusiana na ripoti waliozindua leo kuhusiana na shughuli ya kuwasajili makurutu iliyokamilika hapo jana. Tukiendelea na taarifa nyinginezo, wafungwa 67 wameachiliwa huru kutoka gereza la Nanyuki katika hatua inayolenga kupunguza msongamano kwenye magereza ya humu nchini. Kulingana na idara ya mahakama, zoezi hili pia linanuia kuwapa fursa ya kubadilika wafungwa wanaoachiliwa. Jaji wa mahakama ya Nanyuki Mary Kasango amesema huduma katika idara ya mahakama zimeendelea kuimarishwa ili pia kuhakikisha rufaa zilizoko mahakamani zinashughulikiwa kwa haraka. Miongoni mwa walioachiliwa huru ni wafungwa waliokuwa na makosa madogo na pia wale waliodhihirisha nidhamu ya hali ya juu.
It is a program that we have initiated through the laws that are there. The law allows the High Court to revise sentences and to reduce sentences where in deserving cases. So that is what we have done today. It is an open day. We wanted to come here and visit the prisoners. We have worked on something in the regions of about 164 files. We have released about 47. It's a program that we intend to continue so that we give the prisoners a second chance.
But open days in prisons is something that we are adopting, and all we do is that we fasten or expedite appeals.
And also other pending matters where persons are serving sentences. So we look at them. If they are serving long terms and they have very short period left to complete their sentences, we let them go.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanzisha mpango wa kusambaza maziwa ya bure kwa watoto wa shule za chekechea katika kaunti hiyo. Naam, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa kina ambapo takriban watoto 124,000 wanatarajiwa kufaidika kutokana na mpango huo ambao umetengewa shilingi milioni 50. Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kuwa serikali yake imetilia maanani elimu ya chekechea na ataongeza idadi ya shule katika kaunti, kwani awali watoto wengi walisusia kwenda shule kutokana na mazingira duni. Gavana aliwataka wakazi wa Kilifi pia kufuga ng'ombe wa maziwa ili kuhakikisha kwamba kuna maziwa ya kutosha katika kaunti.
Kila mtu amepata? Nani ambaye hana maziwa? Haya, straw mtapatiwa.
Haya, viongozi turudi nyuma kidogo.
Sawa. Idadi ya wanafunzi ambao wanaenda chekechea hivi leo hapa Kilifi imetoka 80,000 mwaka 2013 mpaka 124,000. Haya yote yametendeka kwa sababu ya kuboresha majengo, kwa sababu ya kuleta walimu na pia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapatiwa zile learning materials ambazo zinastahili. Na tunajua wazi kwamba baada ya kuzindua mradi huu hivi leo, idadi itaenda juu zaidi.
Wauguzi na madaktari kutoka vituo mbalimbali magharibi mwa Kenya waliadhimisha siku ya kimataifa ya wauguzi na wakunga kwa kutuma ujumbe kwa serikali kuimarisha maslahi yao. Wauguzi hao wamesema kwamba inavunja moyo kuona kwamba migomo na maandamano ndio imekuwa njia ya kupaza hisia zao kuhusiana na hali mbaya ya mazingira yao ya kazi na mishahara duni. Kwenye hafla iliyofanyika Bungoma na kuhudhuriwa na waziri wa afya wa kaunti hiyo Stephen Kokonya, amesema serikali inashirikiana na serikali za kaunti kuziba pengo la fedha lililotokana na serikali ya Marekani kusitisha ufadhili wake katika miradi ya afya.
We are increasingly using the lab services to confirm prescriptions. So it's hardly at the instinct of a doctor or a clinical officer to determine what kind of prescription in the absence of a proper diagnosis, which is assisted by the lab system. So if there's anything which has been associated with a wrong prescription, you can have a wrong opinion, but it cannot be deliberate. If it becomes suspected to be deliberate, it will be a criminal case for investigation.
I want to appreciate our partners. I know they are in our midst. And partners, we are where we are because of your support. We really appreciate your input. And even as we celebrate this particular day, nurses, I want to encourage you that the journey has just started. Are we together? Yes, for us to recognize a difference in our facilities, nurses, you must take the lead.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN hivi sasa. Basi nawapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani, Hassan Juma na Abula Ahmed. Kuna mengi waliokuandalia na Zubeda Kome atakuwa anaingia baadaye kuanzia mwendo wa saa 12 na taarifa za Dira ya Wiki. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia wakati mwema.